Amen. Bwana asifiwe sana. Wadugu na wadada, nataka niwasalimu katika jina la Yesu. Najua ya kwamba neema ya Mungu imetutosa wakati kama huu. Tumekaa kama miezi miwili bila kukutana, lakini Mungu ni mwaminifu. Nataka nikuambie ya leo, msaada wetu ni katika Bwana, na huo ndio ujumbe wetu katika neno la Mungu. Zaburi 121, Biblia yasema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu ni katika Bwana aliyefanya mbingu na nchi. Asiwache mguu wako usongwe, asinzie akulindaye. Nataka nikuelezea wakati kama huu, msaada wetu ni katika Bwana. Tunapoangalia katika neno lake, Mungu amekuwa msaada mkubwa sana kwa vizazi ambao zilizokuwa. Wakati wa Ibrahimu, Mungu alikuwa msaada. Tunapomtazama Danieli, Mungu amekuwa msaada. Tunapomtazama Yosef, Mungu amekuwa msaada. Wakati kama huu, msaada wetu ni katika Bwana. Mwandishi wa Zaburi akaangalia milima, akaangalia pande zote, hakupata msaada, lakini alipoinua macho yake kwa Mungu akapata msaada. Wakati kama huu, msaada wetu ni kwa Mungu. Mataifa makubwa hawezi kutoa msaada, mabiashara wakati mwingine haitoi msaada, lakini inatupasa tuangalie juu, ni kwa sababu msaada wetu huu katika Bwana. Biblia inatuambia yeye, he is the creator, yeye ni muumbaji. Na akiwa muumbaji anaweza kutupatia mahitaji yetu yote. Yeye anaweza kutulinda halali mchana na usiku, yeye halali. Jambo la tatu, Mungu wetu habadiliki. Majira hubadilika, lakini Mungu habadiliki. Kwa hivyo aliye msaada miaka iliyopita atakuwa msaada wetu leo na kesho. Hata wakati huu tumwamini Mungu, tuangalie kwa Mungu, tusiangalie pahali kwingine. Mungu ni msaada wetu, atusaidia tunapoendelea. Hali hata ikiendelea kwa muda mrefu, tujue ya kwamba Mungu atatusaidia kwa sababu yeye ni mwaminifu. Angalia, Mungu ni msaada wetu wakati kama huu, na Mungu atubariki.